Maisha yako utajihukumu mpaka lini? Utajitesa mpaka lini? Utahangaika mpaka lini? Utajiona hufai mpaka lini? Watu wanakukataa, maisha yanakukataa, umaskini unakuandama, vikwazo vinakuandama, magonjwa yamekuwa ni marafiki zako wakubwa kwenye maisha. Inawezekana kuna watu ni marafiki zako, lakini watu wale wale wameungana na maadui zako kukupiga vita. Inawezekana safari yako ya maisha inapatwa changamoto kubwa kwamba mipango, vikwazo vimegeuka kuwa ni sehemu isiyoeleweka kwenye maisha. Maisha yako hapa duniani, inawezekana wewe ni mtu ambaye kipindi unazaliwa au kipindi umekuwa, ulikuwa na ndoto kubwa. Ulitaka uje uwe waziri, ulitaka uje uwe ni mtu mkuu, ulitaka kuwa mtumishi mkuu, lakini hapa katikati kuna vitu vimeingilia mpaka leo umeshuka chini, umedrop mpaka zero. Lakini leo nataka nikwambie kwamba nimekuja kukupandisha kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukutangazia uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukutangazia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo yupo upande wako masaa 24 siku 7 za wiki. Yesu Kristo amekuja kukuokoa na yupo ndani yako dakika hii. Chunguza, angalia pembeni, utamwona Yesu Kristo. Angalia ndani ya moyo wako. Yesu Kristo ameshaingia moyoni. Ameshaingia kwenye sehemu ambako kuna vikwazo kwenye maisha. Inawezekana ni kwenye biashara yako, kazi yako, huduma yako. Mungu ameshapenya kwenye kila chochote kilicho kidhaifu, ameshaanza kukitia nguvu ili kifanikiwe na kufika mbali hapa duniani. Mateso hayajaumbika kwa ajili yako. Vifungo havijaumbika kwa ajili yako. Wachawi hawajaumbika kwa ajili yako. Maadui hawajaumbika kwa ajili yako. Wale watu wamekuja ili wazuie kazi ya Mungu kwenye maisha yako, lakini Mungu atawatumia hao hao kama ni chachu ya kukupandisha. Nataka nikwambie, kuna watu wabaya watakuja kununua kwenye biashara yako. Kuna watu wabaya watakusapoti hata mtaji wa biashara. Kuna watu wabaya watakuinua na kukutangaza vizuri mbele ya bosi wako. Kuna watu wabaya watakutangazia wewe kwamba ni mtu mzuri na utapata cheo kirahisi, utapata kazi kirahisi, utapata mafanikio kirahisi, na hakika utashinda kirahisi. Nataka nikwambie, Yesu Kristo alipandishwa na mamajimu, wale watu ambao walitaka kumwibia nyota, lakini walikuja wakalazimika kumbariki. Na wewe maadui zako leo watalazimika kukubariki, watake wasitake. Maisha usiende na complication. Hapa duniani tunapita, haututaki complication. Unachotakiwa ni kufanya kazi kwa nguvu yako yote, akili yako yote, wala usitegemee akili yako mwenyewe. Mtangulize Mungu, yatengeneze mapito yako yawe ya kumpendeza Mungu. Hiyo tu ndo inayotakiwa. Alafu mwachie Mungu kila kitu. Ni kweli wewe huwezi ukafunga midomo ya adui yako. Ni kweli wewe huwezi ukakata miguu ya adui zako. Ni wewe huwezi ukafunga vitu visikushambulie, ila wewe ukimtegemea Yesu, Yesu atavizuia. Kuna jeshi la malaika wewe usioliona, kuna jeshi la Roho Mtakatifu huoni, kuna jeshi la falme wa mbinguni wewe huoni. Ndugu yangu, ungekuwa unafunuliwa macho dakika hii ukaliona jeshi la mbinguni, wewe ungesema hakika mimi niko salama. Unapotembea una jeshi, unapolala una jeshi, unapopita sehemu yote una jeshi. Ila ili jeshi liondoke kwenye maisha yako ni pale unapoanza kufanya mabaya. Lakini ukiwa ni mwema na mkamilifu na unawaza mema bila kujali unapitia nini, Mungu analiandaa jeshi na linakushindia. Kuna vitu vingi sana leo havijakupata, lakini kwa sababu ya jeshi la Mungu. Kuna mambo yalipangwa na maadui. Maadui zako wewe unalala, lakini wao hawalali, wanalala usiku na mchana, wanakuja kwako, nyumbani kwako, ndani yako, muda mwingine wanasimama pembeni yako, wanatamka maneno, lakini kwa sababu kuna jeshi la malaika wanaanguka mbele yako. Leo nataka nikwambie, afya ulionayo mpaka sasa hivi si akili yako. Mawazo ya ushindi ulionayo si sehemu ya si mawazo yako. Maono ulionayo si akili yako, ni akili ya Yesu Kristo, ni akili ya jeshi la mbinguni. Unachotakiwa wewe, usifa, heshima na utukufu viende kwake, wala usitake sifa hapa duniani. Unapoona unasifiwa, utukufu na heshima vipeleke kwa Yesu. Unapoona unainuliwa, sifa na heshima muinue Yesu. Maisha yako bila kumwinua Yesu utakanyagiwa. Maandiko yanasema ajidhirie atakwezwa, ajikwezaye atadhiliwa. Mnyenyekevu hutangulia mafanikio, lakini kiburi hutangulia anguko. Leo nataka nikuulize wewe, ukipiga picha maisha yako, una kiburi au una unyenyekevu?
Jichunguze, jirekebishe haraka sana kabla Mungu hajakuangusha kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako wewe umeumbika kuwa juu, lakini unyenyekevu wako ndo tiketi ya kufika mbali. Leo anza kuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu na kupa uhakika atakupandisha juu ya maadui na utatembea juu ya vichwa vyao. Naitwa Apostle Johaness John. Kanuni hii nimeitumia sana, kanuni hii nimewashauri watu wengi. Leo ni watu wakuu hapa duniani na hawajawahi kuanguka na ni marais wa nchi. Maisha hapa duniani, usiteseke, usiumie, usihangaike wala usiwe na mashaka hapa duniani. Wewe umezaliwa kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa. Usiogope, hakuna cha kukuangusha. Wewe umezaliwa kuviangusha vyote vya falme za giza, wewe ukastawi na kuwa nyota. Wewe si mtu wa kawaida. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.